Hata kusema asante. Katika vitu ambavyo vinapungua kwenye mioyo ya watu na wanashindwa kupokea ni kwa sababu ya kutokuwa na mioyo ya asante. Kama unanielewa sema amen. Alafu mpige Yesu wetu makofi. Nakumbuka mimi niliwahi kupitia kipindi kigumu. Nachukua ukoko ule wa ugali na ukokoa hivi, alafu naongezea maji kidogo na kachumvi kidogo, alafu ndo nafanya kuwa chakula. Siku moja nikawa nakula miogo ambayo ile miogo ilikuwa inabidi niile kwa mahesabu. Leo nile mitatu, kesho mitatu, ili niweze kumaliza hata wiki. Nikila kwa fujo, kesho sijui nitakula nini. Wakati nakula miogo ile, nikaanza kumuuliza Mungu, kwa nini unanipitisha kwenye haya maisha? Unajua kilichotokea kwenye roho yangu? Nilisikia kama kale karadi kale, sio radi ile inayopasuka pa. Kale karadi kamwanga pa. Si mnakafahamu eh? Ambako kanaanza alafu ndo mungurumo unatokea. Kalipita kwenye moyo wangu pa ghafla. Alafu nikasikia sauti ya upole inaniambia, je, hiyo miogo inalingana na ukoko wa ugali? Wapendwa, unajua nilianza kulia. Imagine ninakula miogo mikavu, hakuna chai, hakuna maji. Unakula mwogo afu na kukaba, inabidi umeze na mate, na mate yenyewe yanakauka, inabidi usijui ili ushuke. Kwa hiyo pale naanza kumlaumu Mungu, kwa nini maisha haya? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wakati na